Allahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wa ayatul lahumul laylu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudlimun. Leo tunaondokea hapo tukiwa bado tunasoma aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha dalili za uwezekano wa sisi kufufuliwa baada ya kufa kwetu. Wa in kullu lamma jami'un ladaina muhdharun. Aya tuliondokea kule ilikuwa ni hiyo, Na hakuna yoyote isipokuwa kwa ujumla wa viumbe wote watakusanywa mbele yetu, watahudhurishwa mbele yetu. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni hayo, jambo ambalo linawatia mashaka baadhi ya watu ambao bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajavifungua vifua vyao na roho zao katika hidayah. Ni tatizo kubwa kwao ukiwaambia sisi maisha yetu haya ya hapa ulimwenguni yatakoma, kisha tutaondoka hapa kwa njia ya kifo, na atakapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufufua kwa ajili ya hisabu na malipo. Sawa sawa. Na mara nyingi tatizo hili linawakumba wasomi. Mtu aliyosoma sana akapandisha durusi na maelimu makubwa makubwa, basi humkuta tatizo hili kwamba baada ya kufa tutafufuliwa, tutainuka tena kwa binadamu wale wale, sio binadamu wapya, binadamu wale wale. Yani mimi huyu huyu nitakufa na baadaye nitazikwa, nitachakafuka kaburini mpaka nikawa hakuna kitu, nikapotea kabisa. Kisha baadaye kwa mifupa hii hii na ngozi hii hii na kila kitu changu hiki hiki alichonipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitazuka tena. Basi wasomi wengi wanapata matatizo kwa sababu wao wanajua tukishakufa tunakuwa ni destroyed, tumemalizika. Man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim, ni nani anayeweza kuihui mifupa hali ya kuwa imeshachakafuka? Wewe unalionaje? Inawezekana hivyo kwamba atakayefufuliwa ni wewe, ni mimi, sio mpya. Haiwezekani ikawa mwingine, ni mimi, ni wewe, ni yeye, kwa sababu ndiyo tuliyofanya yatakayopelekea tulipwe. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tulipwe malipo mema, sawa? Kwa hiyo Hawezi akaumbwa kiumbe mwingine akaingia peponi wakati hajafanya chochote, au akaingia motoni wakati hajadhulumu. Ile kullama nadhijat juluduhum badalna juludan akhar liyadhuka aladhab, liyadhuku Sema kila zinapoungua ngozi za watu wa motoni tunawabadilishia ngozi nyingine ili waendelee kupata kubadilika. Hapa sio ngozi mpya, inarudi tena ile ile. Mungu ana uwezo huo. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kutufufua. Bala qadirina ala an nusawia. Tizama hapo, Mungu anasema maneno makubwa. Bala qad, wachayo qadirina ala an nusawia banana, kwamba Mwenyezi Mungu anasema anaweza kuzirudisha na atazirudisha banani. Banani ni hizi zinaitwaje kizungu? Fingerprint hizi. Umeona hizi, kila mmoja ana alama zake. Hakuna hizi kurudia mara mbili tangu Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu. Watu wa sayansi walijitahidi tahidi, wanasema baada ya miaka 35,000, baada ya miaka 35,000 ndio uko uwezekano wa kuja mtu ana banani kama zangu au zako, baada ya miaka 35,000. Lakini miaka 35,000 una miaka elfu ngapi sasa? Tumeelewana? Mwenyezi Mungu anarudisha banani. Si sasa hivi ulimwengu umegundua kwamba kila mmoja ana zake, na ndio maana baada ya picha, baada ya kila kitu kinachochukua alama zako wewe, lakini hawaridhiki ila uweke vidole. Sio kidole gumba tu, vidole vyote hivi vina alama tofauti, na kila mmoja Mwenyezi Mungu uwezo wake uko hapo. Sasa anasema bala qadirina ala. Wewe ukitaka kujua kama Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika karne ya 7 hakuna microscope, hakuna taaluma ya aina yoyote. Yuko Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hajaingia darasa lolote, si chekechea wala primary wala sekondari wala chuo, anajua kama kuna kitu kinaitwa banana. Ni yeye? La, ni subhana, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karne hizo inazungumzwa habari za fingerprint. Wao wamekuja kugundua hapa juzi juzi tu ndio kwamba kumbe binadamu hatufanani hizi. Sawa sawa. Basi Mwenyezi Mungu anasema tunamuumba mtu na kila kitu chake na banani zake zile zile. Si mnanielewa vizuri? Wewe kaa tu sema yupo hayupo, Mungu yupo hayupo. Kajisemea mlevi mmoja, mlevi lakini sio maneno ya shaka, mlevi anasema bora useme Mungu yupo kisha ukaenda kule ukamkosa, kuliko kusema hayupo ghafla unakwenda ukamkuta. Mlevi kajitahidi. Sasa bora useme Mungu yupo yupo, alafu ukaenda kule hayupo. Lakini huu ujinga wa kusema hayupo hayupo hayupo, shauri yako, kesha leo hapo shauri yako utamkuta kule, alafu utaona hivi. Mwenyezi Mungu atutie imani, atuthibitishie imani zetu, lakini pia atuwafikishe kuzitumia imani zetu kwa kufanya yanayomridhi na anarudisha manufaa kwetu. Umenielewa eh? Kwa hiyo tatizo kubwa la watu ambao bado hawajamulikiwa na kuelekezewa hidaya, masala ya ufufuo kwao ni matatizo, kwamba Mungu ataweza kutufufua. Na nikaongeza kitu hasa wasomi. Sasa mtu akifa kishakufa. Juzi juzi kulikuwa pahala nazungumzia masala ya ndoa, masala Ya ndoa. Nimeeleza vizuri tu, na mara nyingi naelezea kwa mujibu wa Qur'ani inavyosema. Tulikuwa tukijadili kwamba zina imezidi hivi sasa kwa sababu watu wanaogopa kuoa, na kinachowatia tabu kwenye kuoa ni ukali na ugumu wa maisha. Nioe mie mwenyewe mkate wangu unanisumbua. Je, huyo mwenzangu mtoto watu akija atakula nini? Nitamweka wapi? Kila unayemwambia oa, hilo ndo tatizo kubwa. Bado kajisemea huyo msanii mmoja, bado nipo nipo kwanza. Anasemaje yule? Anasema bado nipo nipo. Yule alikuwa nani yule? Mwana FA. Mwana FA? Lazima muwajue watu hawa. Wale wenyewe na ndio vioo vya jamii. Anasema bado nipo nipo kwanza. Bwana oa, bado nipo nipo kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondosha utata huu niliwaambia. Laiti watu wangekuwa wanaishi ki Qur'ani, hakuna mtu angeogopa kuoa, kwa sababu kule kuoa kwenyewe ni sababu ya kupata maisha kwa mujibu wa Qur'ani. Kule kuoa kwenyewe ndiyo sababu ya mtu kupata maisha. Basi wasomi waliokuwepo pale tukijadili lile jambo waliniona darueshi mkubwa, hakuna zaidi yangu. Kwamba mbona tupa mambo ya kidarueshi bwana? Sisi tunazungumza mambo ya kisomi, wewe unatupa mambo ya, hawakujua kwamba na mimi msomi. Na mimi msomi katika upande wa huku, msomi hasa, na ninakiamini na ninasimamia na ninaishi kwa kile nilichokisoma na nayaona maisha. Sawa sawa. Nawaambia ndoa ni sababu ya maisha kuwa mazuri na mepesi, na kukaa bila ya kuoa ni sababu ya kujitia katika ugumu na ukali wa maisha. Jamani, mleo ambao hamjaoa hapa, nakupeni siri leo, msiwe kama wale wasomi walionipinga. Kama hujaoa kwa sababu huna maisha, oa, utapata maisha katika kuoa. Akili nakubali? Hatuendi kiakili akili na kirairai, tunakwenda kwa mujibu wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayibu. Kajisemea Saidina Umar ibn al-Khattab siku ile alipoishika hofu. Hofu ni kile kiatu ambacho kinaelezewa katika vitabu vya fiqh. Kasema ingekuwa hii dini inakwenda kiakili na rai, basi mimi ningesafisha hofu huku juu, chini, ningesafisha chini. Lakini ndo dini tena inakwenda kwa mipango ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitaendelea kufuta juu kama anavyosema Mtume. Yaani wakati wa kuosha hofu unataka kuswalia, unaipangusa wapi? Juu, sio kule chini unapokanyagia. Saidina Umar anasema lakini dini hii haiendi kwa rai rai na mipango mipango, inakwenda kwa ufunuo, kwa wahi. Basi na mimi nitafuta juu, japokuwa akili yangu inaniambia nifute chini. Saidina Umar alikuwa na mipango bwana. Siku moja amelifuata Hajarul Aswad, akaliambia mimi najua wewe jiwe tu, la tadhuru wala tanfa, udhuru wala unufaishi, wewe jiwe tu. Laula anni raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka, lau mimi sio kumuona mtume anakubusu wewe jiwe, mimi nisingekubusu, lakini kwa sababu mtume alikubusu, basi na mimi nakubusu hivyo hivyo, jiwe jiwe, mimi nakubusu tu.
Sallu ala nabi.
Tumsalie Mtume Muhammad. Muona wenzetu walivyokuwa wanamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam na walivyojiweka chini ya maandiko na mipango. Usiwe na shaka na anachokisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, wewe ukaanza kuona mashaka mashaka, vipi itakuwaje? Sawa sawa. Sasa nimewaambia wale watu, tutarudi huko. Nimewaambia usiwe unaangalia fikra zako, jibweteke kwa Mwenyezi Mungu. Sawa.
Mungu anasema jana, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wallahu, tena ameimaliza aya vizuri sana, wallahu wasi'un alimun. Anasema waozesheni al-ayama, wale wajane mabachela wasiokuwa na wake na waume, minkum, katika nyinyi waungwana. Kama kuna muungwana hajaoa muozesheni, na kuna muungwana binti hajaolewa muozesheni naye aolewe. Hata watumwa wake kwa waume pia waozesheni. Jawabu linakuja, tutawaozesha, hawana kazi. Itawezekanaje waingie katika ndoa na hawana kazi? Hawa hawana riziki. Mwenyezi Mungu anajibu, in yakunu fuqaraa, wakiwa hawana kitu. Tena sio in yakunu masakin, hakusema in yakunu, kasema in yakunu fuqaraa. Unajua kuna maskini na fakiri. Maskini ana afadhali, fukara ndio masempete kabisa, hana kitu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema sio wakiwa maskini tu, hata wakiwa chini ya umaskini Mungu atawatajirisha kwa kuoa. Wale wasome sasa, hii Qurani nayo hii, sijui mnanielewa nyie ambaye mjaoa, hebu oeni muone maisha yanavyokuwa mepesi. Kila siku mimi nawaambiaga, mimi nimeoa, ndio naoa tena, naingia ndani, chumba changu kina stuli tu. Mnajua stuli? Yule binti ya watu ananiuliza, sasa hii ndio tulalie, tukalie, tuifanye nini? Nikamwambia tuitizame tu. Maana kama tutalalia wawili, mtalalia stuli moja? Kukalia stuli moja mtaweza? Lakini wallahi thumma wallahi, leo na kila kitu katika nyumba yangu. Hayo hayo makochi unaokalia wewe, mimi huenda yangu mazuri zaidi. Yakunu fuqaraa yughnihimullahu. Naoa mimi nina kanzu moja tu, tena ya kukata mikono, kawoshi zile zinaitwa hagunaum, kanzu za kulalia zile. Mchana mtoko, usiku natia mikono ndani kama pweza na lala. Yaani usiku shuka, mchana mparo. Msalim Mtume Muhammad. Leo nina kanzu bwana, la si unaniona au unioni? Unioni? In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Mungu akasema wallahu wasi'un alim, Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa riziki, Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa mipango, Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa kukutengenezea wewe maisha. Tena alimun, mjuzi mno wa maisha yako na haja zako na matatizo yako. Msolini Mtume Muhammad. Ndipo aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shirarukum uzabukum, wakorofi mtaani kwenu, wanaofanya maisha yakawa magumu katika viunga na mitaa yenu, uzabukum, ni wale wasiokuwa na wake miongoni mwenu. Umeelewa? Yaani yule asiyokuwa na mke ndio mkorofi. Upande mwingine kwa hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwambia hata ukitaka kusafiri na mtu muulize, ndugu yangu una mke? Sije tukapinduka huko njiani. Sawa. Ukitaka kufanya biashara na mtu muulize, vipi, ushaoa? Tunataka kufanya biashara sisi. Ah, sijaoa. Ambaye kamtafute mwenzio ambaye mjaoa mkafanya biashara. Mimi nataka watu waliooa. Shirarukum. Lakini maneno haya msomi sana anakuona wewe darueshi mno, kwa sababu tayari tushajibweteka, tumejilegeza, mpaka maelezo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakuwa na mashaka nayo. Idhil fata hasba i'tiqadihi rufi wa man lam ya'taqid Lam yantafi. Mtu siku zote ananufaishwa kwa kuitakidi, asipoitakidi basi sawa sawa. Sasa nimealeta maneno haya kuonyesha kwamba dini hii haiendi kwa unachokiona wewe, lakini kwa kile anachokiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukikosa huko ndio tumia akili. Kama alivyosema Mtume kumuuliza Muadh, utatumia nini? Akasema kitabullah. Ukikosa akasema fabi sunnatika, kwa sunna zako. Ukikosa ajitahidu rai, nitajitahidi. Umeona kujitahidi na rai inakuja wakati gani? Mwisho. Lakini kwanza muulize Mwenyezi Mungu, yani kubaliana naye. Inaweza akasema kitu kikawa kina mashaka mashaka. Wewe chukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Kweli kukaa na njaa utapata afya? Njaa wewe bwana, njaa unaijua, unaisikia wewe. Lakini ukienda kirairai na akili akili hii utaiona si hapa kuna uongo, lakini funga uone. Wallahi watu wengi sasa hivi kwa kufunga kwetu tunajifanyia dawa miili yetu pasi na sisi wenyewe kufanya kujua. Funga upate afya. Lakini kuna mtu anaogopa kufunga kwa sababu ataumwa. Tizama hata pale alipoelezea Mwenyezi Mungu ruksa ya baadhi ya watu kwamba wanaweza kufanyaje? Kufungua, lakini alisema wa antasumu khairul lakum, hata mgonjwa, yani saumukum ayuha almardha khairul lakum, saumukum ayuha almusafiruna khairul lakum.
In kuntum ta'lamun.
Lakini in kuntum ta'lamun, ikiwa mnajua. Si ametoa ruksa, msafiri anaweza kuacha kufunga, mgonjwa anaweza, sawa. Lakini pamoja na hapo Mungu akamwambia kufunga kwa wewe mgonjwa pia ni kheri kwako. Sijui mnanielewa vizuri? Turudi kule. Aya zetu tutazosoma leo zitakuwa zinaendelea kutupa dalili za uwezekano wa sisi kufufuliwa baada ya kufa kwetu. Tena tutafufuliwa sisi sisi wenyewe, sio mtu mwingine. Kama walivyosema wale, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa dahr. Amesema maneno ya kijinga. Tutaishi kama hivi tunavyoishi, na utafika wakati tutaondoka ulimwenguni, tutakufa, tutachakafuka, ila wale wachache. Kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu ameikataza ardhi kula miili yao. Nani watu gani? Watu wema tu. Watu wema. Wacha miili yao, kuna watu hata ile sanda yao haichafuki. Wacha kuliwa, ile inatoka nyeupe vile vile, hata kama amekaa ardhini miaka 300,000. Wacha kuoza. Kwa hiyo sanda itatoka nyeupe na haitooza, na yeye atatoka vile vile, wakiwemo mitume na baadhi ya watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Maanake kuoza nako sio jambo zuri hivyo. Wewe usmati huu nilokuwa nao mimi afu ghafla nioze. Mwenyezi Mungu usinijalie katika kuoza oza mimi. Semeni amin. Amin. Tuseme amin wote kwa ujumla. Kwa hiyo kufufuliwa kupo, ndio tukazisoma zile aya za jana kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya mambo makubwa zaidi kuliko huko kufufua watu. Sawa? Na leo tunaendelea hizi, tusipoteze muda. Subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Kutakata na mawi, alladhi ni kwa yule ambaye kutakata na mawi. Mawi ni mambo mapungufu mapungufu. Kiswahili cha kamusi mambo yale yanaitwa mawi. Mawi. Sawa? Kutakata na mawi ni kwa ambaye khalaqal azwaja, ameumba dume na jike, kullaha, katika kila kitu, Mimma tumbitul ardu, katika vile ivioteshavyo ardhi. Wa min anfusihim, na katika nafsi zenu nyie kuna jike na dume. Wa mimma la ya'lamun, na katika vile ambavyo hamvijui, hawavijui watu. Hapo Mwenyezi Mungu anaonyesha alama ya kwamba kufufua ni kitu, kuna mambo kayafanya makubwa sana, nayo ni kuumba jike na dume katika kila kitu. Mpaka kofia yako ukiichunguza utaona kuna dume na jike katika kofia yako, katika kishali ulichokivaa, mpaka boksa yako ina jike na dume. Umeelewa vizuri? Na wasomi hili jambo wanalikubali, hasi na chanya, au chanya na hasi, kila kitu kuna azauji. Sawa. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja, kutakatana mawi ni kwa yule ambaye ameumba jike na dume, kullaha, katika vitu vyote. Mimma tumbitul ard, katika vile iyoshetavyo ardhi, katika vile vitu vinavyooteshwa na ardhi. Miti kuna jike na dume, mimea kuna jike na dume, ili mradi kila unachokiona ardhini kuna jike na dume, yani kuna mbea mbili, vinyume viwili, adad. Hapa kuna ufundi mkubwa, hakuna aliyofanya hayo hata mmoja katika binadamu, isipokuwa anajikuta tu kakumbana na jike na dume katika maisha anayoishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa huwa alladhi khalaqa az-zawjaini min dhakarin wa ndio dhakaran wal untha min nutfatin idha tumna. Aya naipenda sana hii. Wa huwa alladhi khalaqa az-zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna. Aya am. Mwenyezi Mungu ni yule ambaye ameumba mbea mbili, jike na dume. Ameumba mbea mbili, jike na dume, adhakara wal untha. Kaumbia wakati gani? Min nutfatin idha tumna, kuanzia pale tone la manii au mbegu ya uzazi inapotonwa, min nutfatin idha tumna. Yani Mungu anaweka wazi hapa jalla jalalu, ile jike na dume inaanzia pale manii inavoruka, ile manii pale ndio inapokwenda na jike na dume. Subhanallah. Leo sayansi ndio imegundua juzi juzi, wakaziita zile XXY X, na wakakupangia mpango, ukitaka watoto wa kike fanya hivi, ukitaka watoto wa kiume watupu fanya waongo. Wamechukua hapa min nutfatin idha tumna. Msalini Mtume Muhammad, msalini tena Mtume Muhammad. Basi wanachuoni wamefika mbali zaidi kwamba hapa min nutfatin idha tumna sio jike na dume tu, mpaka kufanana. Wewe unafanana na nani? Min nutfatin idha tumna. Kuna utokaji ikitoka ile utafanana na babako, na kuna utokaji ikitoka unafanana na mamako. Sio hivyo tu, wamesema mpaka tabia, min nutfatin hapa hapa, min nutfatin idha tumna fa innal irka, utamuona mtu kafanana na baba yake sura na tabia, min nutfatin idha tumna. Ndio utaona vizazi hivi vinajulikana. Kuna vizazi vya mafundi majiko tu, wao kwa majiko wao hawana mpinzani, litashindikana kote huko kuzibwa, likija pale anaziba huko ana chati. Na utaona kuna familia wao ni wafanyabiashara tu. Kuna watu wanazaliwa nusu mtaji, ile kuzaliwa tayari ana nusu nzima ya mtaji. Na kuna baadhi ya watu wamefanikiwa kwa kutumia, kuna baadhi ya jamii utaona mtu anamwambia mwanawe kabisa yeye ni sonara, Na usiende kuoa isipokuwa katika ukoo wa Kisonara. Min nutfati, kuna sahali ya maisha pale. Sisi tena ndo tunajichanganyia changanyia tu. Ukimkuta mtu huko mguu wake umeupenda, kuna wengine wanapenda mwendo, kuna watu yani yeye raha yake mwendo fulani hivi aina ya utasema ndio anaufanyaje sijui ule mwendo. Mungu fundi sana. Kuna hao wanaopenda macho makubwa. Kuna wengine wanapenda namba, sijui namba 10, namba 10 inakuwa ile inaitwaje? Namba 8. Sasa namba 8 sitakuwa kama vipi? Basi min nutfatin idha tumna. Kuna kisa nikipokea kwa mmoja kati ya mashehe zangu, lakini sijakiona kwenye kitabu. Tulikuwa tunatoka safarini Morogoro tunarudi Dar es Salaam. Nilipata bahati siku hiyo kusafiri na mashehe wengi, mimi peke yangu ndo nilikuwa jahili, lakini nilikuwa na mashehe wengi wakubwa wakubwa, wakawa wakiwa wanahadithiana. Miongoni mwa vitu nilivyovipata hapo kuhusiana na hii min nutfatin idha tumna, kuna kisa, narudia tena, kisa hiki nimekipokea kutoka kwa mmoja wa mashehe zangu, ndio nachukua, ndio darasa kwangu. Kule kwetu sisi tunaitwa Sheikh Kanena. Sheikh Kanena. Maana kitu mpaka shehe aseme ndio sisi Sheikh Kanena. Na ni kweli ni hivyo hivyo, na nimefanikiwa kweli kwa kuishi ki Sheikh Kanena. Msalim Mtume Muhammad. Wenyewe tu wanaona wanatutania, hao Sheikh Kanena hao, kumbe ndo tunafanikiwa. Nimekwambieni hapa juzi, Dr. Khalid Muhammad Tawfik anasema yajibu an yakuna hunaka shakhsan ala al-aqalli tamshi ilayhi hinama la ta'rifu aina tadhhabu. Lazima uwe na mtu wa kumuelekea japo kwa uchache, siku ile ambayo kwamba wewe unaamka hujui unaelekea wapi, basi usio hivyo, ujue kwamba sijui leo pa kwenda, lakini nende kwa Walidi, najisemea mimi mwenyewe. Sawa, ipo hiyo. Basi japo uende yule mtu akutukane ta, ni dawa. Sawa? Isiwe wewe kila siku hujui unakwenda wapi au huna marejeo. Kuwa na marejeo yako. Basi shekhe wangu mmoja alikuwa akihadithia kwamba, chukueni hichi kisa kwa ufupi, kuna watoto walipelekwa kwa shekhe wao kusoma, baadaye wakahitimu, ikabidi waruhusiwe warudi majumbani, lakini shekhe akawaambia kila mmoja akirudi kwao, kabla ya kuanza kufanya kazi ya iki alichokisomea huku, kwa maana ya kusomesha, kwanza akafanyaje? Akafanye kazi aliyofanya baba yake kwa muda mfupi, kisha ndio aanze kusomesha. Huu ni wasia na maelekezo ya yule shekhe kwa wale vijana. Kawaambiaje? Mkifika majumbani kwenu katika miji yenu, kabla hamjaanza kusomesha hiki nilichowafundisha na kufanya dawa, anzeni kufanya kazi walizofanya wazee wenu. Wakarudi, alhamdulillah, wengi waliwakuta wazee wao wako hai, na wakazijua kazi za wazee wao wakafanya. Mwingine alimkuta mzee wake mvuvi, akavua kidogo akaanza kusomesha. Mwingine alimkuta fundi muwashi. Unajua fundi muwashi ndio nani huyo? Alhamdulillah, yahdikumullahu wa yuslih balakum. Sawa? Wengine wakawa wajenzi, wengine wakawa wakulima, madereva wakawa madereva. Alhamdulillah, yahdikumullahu wa yuslih balakum. Sasa mmoja amefika kule, babake alikuwa kishikufa, na inasemekana alikufa ilhali yeye mdogo, hakuwahi kumuona babake. Aliyempeleka kwa yule shekhe ni mamake. Aliporudi akamwambia mama, mimi imenipeleka kusoma kwa yule bwana mkubwa, akanisomesha, alhamdulillah, navyo nilivyovipata katika maarifa, lakini ametuambia baada ya kuturuhusu huku tusianze kazi ya kusomesha ila tufanyeje? Tufanye kazi wafanya wazee wetu. Na mimi babangu sikuwahi kumuona, Hivi mama, baba alikuwa akifanya kazi gani? Mamake akamwambia nitakwambia, subiri kidogo, una haraka gani? Haya. Mwana yule akasubiri akasubiri mwezi, mama hujaniambia au umesahau? Ambaye sijasahau, nakumbuka, subiri. Wewe si umesoma inna Allaha ma'sabirin innama yuwaffa sabiruna. Wewe sheka kusomesha nini wewe? Mi aya yote ya kusubiri hiyo, subiri. Akasubiri tena miezi miwili. Mama, siku zinaenda, mimi nina amana ya ilmu, lazima hii niitekeleze mamangu, na haja ya kusomesha, lakini siwezi kusomesha ila nifanyeje? Nifanye kazi ya baba kwa mujibu wa maelekezo ya shekhe. Mbona unaambia mamangu? Akaambia leo nitakwambia, lakini sijui kama utaweza leo. Kwa hivyo ulivyosoma dini, ajo twende chumbani, twende chumbani mwanangu, twende, lakini ustahimili. Aya, niambie. Akaambia baba yako alikuwa mwizi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Babio alikuwa mtu kazi yake kujepa. Unajua kujepa? Kuiba. Alikuwa mwivi.
Kazi ngumu hiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Hii ndio kazi ya baba mae, mpaka mimi nimezaliwa. Sema sasa tumekula vya wizi vitupu. Na hata kifo chake kapigwa mawe mpaka kufa, alikamatwa akiiba. Oh, mushkeli. Haya, wewe sasa unafanya
Narudi kwa shehe. Narudi kwa shehe.
Angalia huyu kijana ndo shehe kanena, hakuamua chochote, akarudi kwa shekhe wake. Maal asafi shadid, miji ya mbali na ya kizamani, anafika kule kamkuta yule shekhe kishakufa zamani. Kaambiwa shekhe kafa na kazi kwa hapa. Do, sasa itakuwaje? Akamfanyia ziara, akamwombea Mungu, akarudi hairana hazin. Akafika mjini akafikiri, nisomeshe niibe, niibe mimi. Wezi wa viatu mnasikia eh? Mtu anajishauri nisomeshe niibe. Kuna mtu bwana kuhusu kuiba ana hata wasiwasi, ndio anatoka nyumbani sasa akachomekea na kwenda kuwaibia watu tena msikitini. Mungu awaongoze watu hao. Wezi wa viatu msikitini, Mungu awaongoze. Wakiingia msikitini wasiibe viatu, sawa sawa, wajifikie kuswali na kuongoka. Iliwahi kutokea tukio hapa la mwizi wa viatu hapa. Mengi menayo kwa uimamu. Jamani, mimi naswalisha msikiti huu karibu sasa mwaka 30 na kitu. Kwa na staili nyingi nazijua za wezi wanavyoiba. Nitarudi kule kwenye kisa. Kuna mtu kishawahi kuiba kiatu hapa, kisha mwenyewe akawa anasikitika kutoka, maskini kiatu changu sikioni, umeibiwa? Wallahi nimeibiwa. Kumbe yule mwizi yuko pale pale, kiatu kakificha huko. Basi akaomba Mungu yule mtu aliyoiba, lakini sio kitu, riziki yake, ila namuomba Mwenyezi Mungu yule mtu aliyoiba vile viatu vyangu vimtoshe. Mwizi si akapiga jicho chini kuangalia, kwani anavaa namba ngapi? Kamkuta ana matende. Akamwambia viatu vyako viko kule. Tumsaleni Mtume Muhammad.
Hiyo kanene.
Tunarudi kule. Sasa mimi niibe nisomeshe. Akakaa akafikiri akafikiri akafikiri, akasema hapana, shekhe alikuwa mtu ana fikra zake timamu na nini, kwani hakujua kama katika kazi kuna wizi? Na akasoma ubeti upo katika Jauharatu Tauhid, arrizqu inda alqaumi ma bihi tufi wa qila la bal ma mulik wa matubi wa yarzuqu almakruha wal muharrama. Msalie Mtume Muhammad. Kuna kitabu kinaitwa Jauharatu Tauhid. Arrizqu inda alqaumi ma bihi tufi, riziki kwa watu wa tauhidi na wanachuoni waliulizana, ma huwa rizqu?
Arrizqu inda alqaumi ma bihi intufi, ni kile kitu ambacho kimemnufaisha mtu ndio riziki yake. Kila kilichokunufaisha ndio nini? Wakila la, wengine wakasema hapana, sio lazima kikunufaishe. Mamulik ni kile ambacho uliwahi tu kukimiliki, hata kama hakijafikia kukunufaisha. Umetafuta, umetafuta, umetafuta ukapata hiyo 10,000. Pale ulipoipata tu, kabla hujaitia katika matumizi yako ya siku, tayari ishakuwa nini? Riziki yako. Hili fungu la ngapi? La pili. La kwanza wanasema riziki ni lazima ikunufaishe, ule ndio riziki. Wengine wanasema sio lazima ule, ukiimiliki ishakuwa. Wengine akasema hapana, wamatubi, sio lazima uimiliki, hata ile ulioitafuta ukaikosa ndio riziki yako. Mafungu mangapi? Matatu. Fungu la kwanza lazima ule, fungu la pili sio lazima uile. Ukiishika tu mfukoni kisha ukaibiwa, umeibiwa nini pale? Riziki yako. Sawa sawa? Si mtu unakwenda kazini, unatafuta, unapata, kisha umeitia mfukoni, unarudi nyumbani, ndani ya mwendo kasi unapigwa finga. Ulichoibiwa pale ni nini? Riziki yako. Maamulika. Wa matube. Wengine wanasema ni lazima, sio lazima upate hayo mawili. Kile ulichokitafuta ukakikosa. Kuna watu wanaondoka wanakwenda kazini asubuhi mpaka jioni, anarudi mikono mitupu, ndio riziki yake siku ile. Hamna watu wanafungua duka kuanzia asubuhi mpaka jioni hajauza. Wenyewe anakuambia nipo hapo bwana, nauza hakuna. Nauza? Mimi nazijua lugha hizi kwa sababu nimefanya biashara mfululizo miaka 5. Niliwahi kufanya biashara, najua kufanya biashara na principles za biashara nazijua. Unaweza ukakaa dukani kuanzia asubuhi mpaka jioni unasoma magazeti tu. Unabadilisha magazeti, Mwananchi kutoka Mwananchi, Citizen ni moja hilo, Daily News au unasoma Habari Leo, ni hilo hilo tu. Unabadilisha majina. Ukitoka huko unasoma michezo sasa. Ndio unakutana mambo ya kukuudhi, kwa sababu wewe Simba jana umechukua tatu. Tumsalie Mtume Muhammad. Lakini unafika jioni unafunga duka, unarudi nyumbani, ndio nini? Hakuna ulichokiuza. Akasema katika hili fayarzuqullahu alhalala fa'lam, basi jua Mwenyezi Mungu kwa mtindo huu huwa akamruzuku mtu halali. Wayarzuqul makruha, na katika ngazi hizi Mungu pia humruzuku mtu makuruhu. Ipo riziki halali, ipo riziki makruhu. Wal muharrama, na pia anamruzuku Mungu riziki haramu. Kwa hiyo kile alichokula mwizi ni riziki yake, lakini si halali. Ni riziki gani? Mimi nitaiba. Akasema nitafanyaje? Nitakuiba. Karudi kwa shekhe, akatumia ilmu, umeona, akatafakari tafakari, akapata hoja, lakini ataiba wapi? Akasema mimi nataka nipige pigo moja takatifu, wizi heavy, naenda kuiba Ikulu. Subhanallah. Wakati ule ilikuwa hakuna maraisi, kuna wafalme. Akatafuta mbinu zake mtu huyu, akaupindukia ukuta wa Ikulu, akafanikiwa kuingia Ikulu, tena akaenda moja kwa moja katika hazina ya mfalme, treasure yake. Akaingia katika ghala kubwa kama hivi msikiti wetu, akakuta una kila kitu katika jawahiri. Kuna dhahabu, kuna fedha, kuna almasi, kuna lulu, sijui kuna nini, vitu vyote viko mule. Kuingia akajisahau kama mwizi, na kakusudia kufanya ilmu ikachukua nafasi yake. Akasema hivyo hivi vitu huyu ingekuwa anatoa zaka huyu, hivi zaka yake kiasi gani? Mswalie Mtume Muhammad. Fiki inafanya kazi, wizi ushafanya, ushaondoka.
Ushaondoka.
Kajisahau, anaulizia zaka za mfalme. Hivyo hii dhahabu yote hii zaka zake hii, akaanza kupiga hesabu zaka ya dhahabu, zaka ya fedha, zaka ya almasi, zaka ya lulu, zaka ya ngozi. Kanafanya zaka tu, zaka zaka. Kaingia usiku wa manane, ghafla Hamad Kakumbuka alfajiri imevaje? Imefika. Kasahau kama kaingia katika ghala la mfalme, tena kaingia kwa ajili ya kufanyaje? Ya kujepa kaadhini mle mle. Allahu akbar, Allah. Tangu imeumbwa ikulu ile mle ndani hapajawahi kufanya kuadhiniwa. Watu wanastuka, wanasikia adhana tena inatoka treasure. Askari wanataka kwenda, wanashtuka, na mfalme kaamka, adhana humu ndani leo. Wanamkamata mfalme, sasa msimkamate, mwacheni, msimpige, msimpige. Anaadhini kwanza, kaingiaje? Nyie wote mna makosa. She askari wote kumbe wana mpango wa kulala, imegundulika siku ile. Wakawekwa lock up wale waliokuwa zamu ya kuiba, ya kulinda. Kisha akamwambia mleteni huyu huku. Anatetemeka mtoto wa watu, hajawahi kuiba. Umeelewa? Haya baba, ilikuwaje? Akahadithia kisa chake chote mwanzo mpaka pale. Mimi sio mwizi, lakini wizi umenipata kwa sababu kadha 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 kadha. Haya, ulifanikiwa kuingia? Si umeniona nimeingia. Kwa nini usiitoke na mali? Akasema nilivyoingia mle ndani nikajisahau kama mimi mwizi, nikaanza kupiga hesabu ya zaka za mali zako. Sasa ndio hicho kimefanya usiibe. Wallahi, wallahi mfalme akaambia basi usio na wasiwasi. Kuanzia leo wewe ndio utakuwa waziri wangu wa mambo ya zaka.
Takbir.
Jamaa msiibe. Mkaona kisa kitamu hichi mkaenda kuiba huko, mkajua mtaenda kuingia kwa na kazi. Hichi kisa nimekipokea tu tukizungumzia wa huwa alladhi khalaqa zawjaini adh-dhakara wal untha min nutfatin. Tunatokea hapo kwamba Mwenyezi Mungu ameumba mbea mbili, jike na dume, kuanzia manii pale inapotonwa. Na nikasema vitu vingi vinakuja pale, ndio unaweza kuona ukoo wezi watupu au wacheza mpira au kama ukoo wetu sisi wote mashekhe, babu shekhe, baba shekhe, mjukuu min nutfatin fa innal irka jasas. Mtume anasema mshipa unapiga mbali sana. Kuna baadhi ya vitu ukiingia tu kwako ni rahisi, wala sio tabu. Mwenyezi Mungu atujalie katika kwenye kufahamu maneno. Tumeelewa na aya zetu leo zinazungumzia uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kutufufua baada ya kuwa tushawaje. Tukasoma hiyo subhanalladhi khalaqa zawjaini kullaha, Mwenyezi Mungu ndio ambaye ameumba mbea mbili, azwaja, khalaqa azwaja.
Azwaj.
Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameumba dume na jike, dume katika kila kitu, Mpaka hizi nyaya nilizoshika hapa mimi, hii sauti inatokea huko kwa sababu kuna dume na jike hapa. Wenyewe hawa wanajua umeme una jike na dume, sawa sawa. Mmenielewa vizuri? Watu kuna dume na jike, kila kitu. Wa min anfusihim, katika vile vinavyooteshwa na ardhi, wa min, na katika nafsi zao, na ndio sisi. Wa mimma la ya'lamun, na katika yale wasioyajua. Maana yake kuna mambo mengi sisi hatuyajui, binadamu hawaya, lakini Mungu anayajua, na hayo pia yana azwaji, na hayo pia yana nini? Azwaji. Sawa sawa. Sasa maana yake nini? Unatakiwa uisome aya hiyo, uitizame kwa kina na utulie nayo, wala usifanye haraka, uifuatilie. Hapa tumeieleza kidogo tu, lakini uifuatilie kiusome, kifikira, utizame. Mtu aliyeweza kuumba kila kitu azwaji atashindwa kutufufua? Ndio maana yake. Sawa sawa. Haya. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Wa ayatun lahum, na ni alama kwao inaopelekea watu kujua kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ana uwezo na ananeemesha, lakini tutakufa na ana uwezo wa kutufufua. Alama gani nyingine? Al-lailu, huu usiku. Ndio maana kuja al-lailu, al alif na lam, huu usiku mnauona kila siku, ambao naslahu minhu nahara, ndio Tunauvua humo mchana, yani mchana unavuliwa kutokana na usiku, mchana unazaliwa na kwa mujibu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naslahu minhu nahar. Sawa? Fa idha hum mudlimun, ghafla wanajikuta kizani, ghafla wanajikuta. Anasema moja katika dalili za uwepo wa Mwenyezi Mungu na nguvu zake na neema zake na kila kitu chake, mpaka kwamba anaweza kutufanyaje? Kutufufua. Utizame usiku, usiku ambao uvuliwa ndani yake nini? Mchana. Ghafla tunajikuta tupo kwenye nini? Kiza. Allahu akbar. Katumia fa idha hum mudlimun, yani idha fujaia hiyo. Fa idha hum mudlimun, ghafla wanajikuta wapo katika nini? Kiza kikubwa. Allahu akbar. Mungu mkubwa sana. Yani kuonyesha hakuna mtu anaweza kuzuia usiku usije. Hakuna. Wakati mwingine una haja ya mchana, una haja ya mchana, na wote mnajua unafika wakati una haja ya mchana uendelee kutokana na ghariza au aghradhi ulizokuwa nazo, lakini ghafla usiku unakuja, usiku usioutaka, kwa sababu wewe ulikuwa na faida ya mchana wakati ule. Maanake uko dukani kwa mfano, hujauza na jua linazama, hilo linazama, ili itafika wakati jua litazama, maduka yatawaje? Yatafungwa na wewe huja. Au mtu wa hivi anataka uje usiku. Mimi nataka nikwambie ni kitu kimoja, wote mnakijua. Tizama watu wa daladala wanaoambiwa nakupa gari hesabu 100,000, zile fujo zake ile, ili kukimbilia hiyo. Maanake mpaka saizi katika 100,000 anayotakiwa ampelekee bosi wake ndio kwanza na 30,000. Huyu anataka usiku uingie. Fa idha hum mudlimun, ghafla wanajikuta kizani. Ukitaka usitake, hapo tena ndo kibarua kina ota nyasi, unaambiwa wewe ufai. Mwenzio kila siku analeta hapa 150,000, wewe kutwa nzima unaleta 30,000. Fa idha hum, anasema hiyo ni dalili kubwa kwamba kuna baadhi ya mambo wewe huwezi kujipangia, lazima ayapange nani? Allahu jalla jalalu. Mtu mmoja aliwahi kusikika akisema ala ayuha lailu tawilu zul bisubhin wa mal isbahu minka bi amthuli. Sawa. Mwingine alisikika akisema maneno kesho usije, kesho yani asubuhi usifike, asubuhi. Huyu alioa ndio ile siku ya kwanza afungate ile, basi usiku hakuwa na haja ya asubuhi, lakini imefika asubuhi. Wamal isbahu minka bi amthuli. Mmenielewa vizuri? Wa ayatul lahum, na ni alama kwao kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ananeemesha na ana nguvu kubwa ya kiasi ya kuweza hata kuwafufua watu. Ndio? Al-lailu, huu usiku unauona ambao naslahu minhu nahara, tunauvua umo mchana. Faidha hum mudlimun, ghafla wanajikuta wao wapo kizani. Sawa. Washamsu, na jua nalo ni alama kwao, hili jua hili tajiri limustakari laha, linalokwenda katika vituo vyake au linalopita katika njia zake. Unaweza kufasiri moja katika hivyo na mafuhumu yake kila moja yanaeleweka. Washamsu tajri limustakari laha, sawa sawa? Na jua hili linalokwenda au kupita katika vituo vyake au katika njia zake. Dhalika, hayo yote takdiru, ni mpango al-azizi, wa mwenye nguvu, al-alimi, mjuzi mno. Sawa? Kwamba jua Mwenyezi Mungu amelipangia vituo kwa mwaka vituo 360 na pointi 27. Vituo 360 na pointi 27. Wanajua watu wa elimu ya anga. Haya anayasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati huo karne ya 7 Hakuna mwanasayansi hata mmoja amejuaje kama jua linasafiri ndani ya mwaka katika njia yake kwa vituo 360 mwaka mzima. Linataharaki mara moja tu, lakini lina vituo, linataharaki mwaka mzima mara moja. Unaweza kuwa usielewe maneno haya, lakini lina vituo 360. Inshallah tukipata nafasi kesho tutaeleza kidogo. Sawa. Wal qamar qaddarnahu manazila, na mwezi tumeupimia vituo vile vile. Na mwezi tumeupimia vituo. Hatta ada kal urjuni alqadim, mpaka ukarudi huo mwezi kama karara la zamani. Karara mnajua? Kole. Watu wa minazi na watu wa mitende wanajua. Linaitwa karara au linaitwa kole. Sawa? Kwamba mwezi nao Mwenyezi Mungu ameupangia vituo vile vile. Sasa mwezi huu, kuna mwezi siku na mwezi ule kile ile sayari. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu nao ameipangia vituo 28 ndani ya mwezi mmoja. Mwezi mmoja mwezi unahama vituo 28. Kwa hiyo ikifika 29 unaanza moja. Ndio maana sisi tuna ndani ya kuanzia 29 tunaanza kutazama nini? Mwezi. Mwezi unazaliwa. Yaani unaanza moja, mbili. Na ndio kuna baadhi ya watu hawana haja ya kalenda. Hata Ramadhani yao mwisho siku ngapi? 28 tu, mabohora wale. Hawana mchezo wa kuangalia mwezi mabohora. Kwamba mwezi tena tuangalie. Wao mwaka mzima mwezi idadi ya siku ni ngapi? Wao wamechukua kwa idadi ya vituo vya mwezi. Tumeelewana vizuri? Lakini sisi hatuendi kwa rai hiyo, tunakwenda kwa maneno ya Mtume Muhammad, sumu liruyatihi wa aftiru, fungeni kwa kuona na fungueni kwa kuona. Kuna wengine wamefasiri fungeni kwa kuonekana na fungueni kwa kuonekana. Wengine fungeni kwa kuona na mfungue kwa kuona. Wala usipigane, usigombane. Mimi binafsi fungeni kwa kuona mimi. Wewe fungeni kwa kuonekana wewe.
Kuonekana.
Haya. Sumu liruyatihi wa aftiru fa in ghumma alaykum faqduru lahu 30 yauma. Ikiwa fa in ghumma alaykum, mkizibwa na mawingu, mkizibwa na basi kadirieni siku 30. Mwezi uwe na siku ngapi? 30. Baada ya siku 30 anzeni mwezi mwingine. Hapa napata kitu kimoja kidogo. Naulizwa sana hili swali. Eti yaumu shaki ni ipi? Siku ya shaka. Naulizwa sana hili swali. Hata juzi nipo katika kipindi ZBC2 nikapambana na mtu mmoja, tumeuliza sana yaumu shaki. Hamujui yaumu shaki ni siku ya 29 au 30? Wanaosema 29 vidole juu. 30. Sasa wewe mbona uonyeshi katika 29 wala 30? Wewe unanitatiza mimi.
Yaani kote kote hayupo. Basi kata
Jamani, uhakika yaumu shaki ni siku ya 30, sio siku ya 29. Mmenielewa? Ndio mujibu wa vitabu vya fiqh, si ndio Sharifu? Siku ya 30 ndio yaumu, ndio siku ambayo kwamba ni haramu kufunga ukiwa una shaka.
shaka
Je, jana mwezi ulionekana au haukuonekana? Tushakiku ala nafsik, yani una shaka leo ni Shaabani au leo ni Ramadhani. Ni siku ya ngapi hiyo?
ya 30
Sio ile siku ya 29. Kwani 29 hujui iko katika mwezi gani?
Shaabani
Siku ya 29 ipo, hujui iko katika mwezi gani? Ni Shaabani.
au Ramadhani.
Umeelewa? Au itakuwa ya Ramadhani. Umeelewa? Lakini ile inayokuja baada ya 29 unakuwa hujui kwamba mwezi ulitoka jana au haukutoka. Tumeelewana?
Ndio maana vitabu vya fiqh wanasema siku hii wewe usifunge kwa ukiwa una shaka, ni haramu. Msalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo shaka yako wewe ni ile siku,